Den, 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 den. Ni habari za michezo, sport and games ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, nikwambie tu soko dropisha comment yako sehemu ya comment section. Yeah, as you know, tunajua game ambayo ina look alive today ni kati ya Bayern Munich na PSG. Tunajua PSG ni moja ya timu ambazo wanacheza mastaa wengi. Namwongelea Neymar Jr, namwongelea Di Maria, namwongelea mchezaji mmoja ambaye anatikisa sana Kylian Mbappe, namba 10 ambayo haijawahi choka. Tunajua Neymar Jr ni kati ya wachezaji ambao wameipania game ya Bayern Munich, na tukiongelea Neymar tunamwongelea mchezaji ambaye anatisha kwa sasa na mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana, anafukuzia nyota ya Ronaldo na Messi. Tunajua akitoka Ronaldo na Messi basi anafuata Neymar Jr. Yeah, as you know, today kwenye Sport and Games atahusika mchambuzi wetu mahiri na mchambuzi wetu matata sana ambaye anachambuaga vizuri Sport and Games za mbele, yani naongelea England iwe Italia, kote duniani kote. Namwongelea Di Maria, rafiki yake Di Maria wa PSG. Basi leo tutakuwa naye anatuchambulia vizuri game ambavyo itachezwa na atatupangia vizuri kikosi cha PSG na kikosi cha Bayern. Yeah, as you know, Bayern alitoka kumchapa Barcelona goli 8 huku Messi akiwepo ndani akiwa anashangaa shangaa na mwenzake Shoboy, huku akiwepo na wakali kibao, lakini sio kesi ya Arturo Vidal, alipaniki sana. Tunajua Arturo Vidal ni kawaida yake. So twende na mchambuzi wetu mapema sana atupe update nzuri na update kali za michezo. Isha boy hapa Masesyo Online TV, unapata update kali. Yeah, we go through kama ifuatavyo.
As you all know, mchezo huu unakutanisha vigogo wawili wa mchezo wa soka ulimwenguni kwa sasa. Tunazungumzia mabingwa wa ligi ya Bundesliga FC Bayern Munchen, lakini pia tunawazungumzia mabingwa wa ligi ya Ligue 1, French Ligue 1. Hawa hapa nawazungumzia Paris Saint-Germain. Vigogo wawili ambao wamefanya investment kwa muda mrefu, wote wakiwa wanatamani, wanapambana sana kuchukua kombe hili. Na as we all know, PSG yeye amefika hatua ya fainali baada ya kuwatoa washindani wakubwa kabisa wa Bayern Munich katika ligi ya Bundesliga katika hatua ya 16 bora. Alitoa klabu ya Borussia Dortmund, lakini baadaye akaja kuwatoa hawa vijana wa Atalanta Bergamo kutoka kule Italy, lakini pia akaja kuwafunga RB Leipzig katika mchezo wa nusu fainali. Lakini vile vile safari ya Bayern Munich kuelekea katika mchezo wa fainali, wao walikutana na klabu ya Chelsea katika hatua ya 16 bora na baadaye kuja kuwafunga FC Barcelona goli 8 katika mchezo wa robo fainali, lakini pia kuja kuwatoa Olympique Lyonnais ambayo ilikuwa kama surprise package kwenye michuano ya Champions League ya msimu huu. So mchezo huu ukienda direct kabisa kwenye mchezo huu itakuwa ni vita baina ya wachezaji wawili. Hapa namzungumzia Neymar Junior Brazil, lakini pia namzungumzia striker Poland Robert Lewandowski ambaye ameonekana kuwa na msimu mzuri sana msimu huu. Ukiachana na mambo ya corona, Robert Lewandowski ndo mtu ambaye alikuwa anatajwa kuwa number one contender wa tuzo ya Ballon d'Or kwa msimu huu, lakini tuzo hiyo ikaja kufutwa. So ukiangalia kikosi cha Paris Saint-Germain kinaundwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye speed, lakini pia wenye uwezo binafsi. Hapa namzungumzia mtu kama Neymar Junior, namzungumzia Kylian Mbappe, namzungumzia mtu kama Julian Draxler, namzungumzia mtu kama Angel Di Maria, namzungumzia mtu kama Marco Verratti pale katikati. Lakini pia hata katika safu yao ya ulinzi utakutana na mtu kama Thiago Silva, kuna mtu kama Kimpembe. So unaweza ukaona ni jinsi gani klabu ya PSG imejijenga vizuri. Lakini pia ukirudi kwa Bayern Munich ambao wameonekana kuwa unstoppable msimu huu, hapa utakuja kuwazungumzia wachezaji vijana wadogo kama kina Kingsley Coman, utakuja kumzungumzia mtu kama Serge Gnabry, utakuja kumzungumzia mtu kama Joshua Kimmich, mtu kama Thiago Alcantara ambaye hakuonesha huruma kabisa kwa Wakatalunya wenzie katika mchezo wa robo finali. So unaweza ukaona mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kufurahisha na kuvutia kwa namna gani. Na kwa haraka haraka kwa vikosi ambavyo vinasadikika kuwa vitaanza, kwa upande wa PSG wao golini atakuwa nani huyu wanamuita huyu goalkeeper ambaye wamemchukua kutoka Real Madrid, Hapa namzungumzia Keylor Navas, lakini kwa upande wa beki zao za pembeni atakuwa mtu kama pale katikati atacheza Kimpembe, atacheza nani huyu Kimpembe na Thiago Silva. Lakini ukizungumzia midfield yao itakuwa strong zaidi kutokana na kurudi kwa mtu kama Marco Verratti, lakini pia wana mtu kama Idris Gana Gueye, wana mtu kama Ander Herrera, wana mtu kama Thiago Motta. Unaweza ukaona midfield yao ni jinsi gani iko vizuri. Na kwa upande wa forward line yao tunategemea kabisa kumuona Mauro Icardi akianza katika mchezo huu, lakini pia kuona mtu kama Angel Di Maria akitokea pembeni na Kylian Mbappe akitokea pembeni, lakini pia tunategemea zaidi kuona Neymar Jr akicheza kama inside 10. Kwa upande wa Bayern Munich wao sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu obviously Bayern wanavyoanza upande mmoja huwa anaanza Kingsley Coman, lakini upande mwingine mara nyingi huwa anaanza bwana Serge Gnabry, lakini ikumbukwe tu wana mtu kama Ivan Perisic, na pale kwenye swala la namba 9 unamzungumzia striker hatari zaidi duniani kwa hivi sasa, Robert Lewandowski. So na ukirudi katikati kwa Bayern Munchen bado wana wachezaji wazuri kabisa kina Thiago Alcantara, kina Tolisso. So unaweza ukaona ni jinsi gani kikosi chao kimejipanga. Na hapa kwenye upande wa backline yao unamzungumzia mtu kama Davies, kijana ambaye amekuja amechipukia msimu huu na kuonesha uwezo mkubwa zaidi. Lakini kwa upande mwingine kule anacheza Joshua Kimmich, hapa katikati anacheza Jerome Boateng, kuna mtu kama David Alaba pia. So unaweza ukaona ni jinsi gani mchezo huu utakuwa mgumu na wa aina yake. Lakini pia ikumbuke tu hii ni vita ya matajiri wawili. Hapa tunamzungumzia tajiri ambaye anatoka katika jiji la Munich pale nchini Ujerumani, lakini pia unazungumzia matajiri wa pale Paris Ufaransa. Hawa ni Paris Saint-Germain. So unaweza ukaona ni mchezo ambao utakuwa na vita fulani ya aina yake. Ni nchi mbili ambazo zimekutana mara kwa mara na ni nchi mbili ambazo zinakuja vizuri kwenye mchezo wa soka duniani hivi sasa. So unaweza ukaona ni jinsi gani Wajerumani wao wamejaribu kubuild up timu yao ya taifa na jinsi ambavyo Wafaransa wanajitahidi kubuild up timu yao ya taifa. So ni mchezo ambao utakuwa very competitive na ni mchezo ambao kila mtu anahitaji matokeo, ikiwa inafahamika kuwa kwa muda mrefu sana Paris Saint-Germain wamekuwa wakiinvest hela nyingi kwa ajili ya kombe la Champions League, maana wamekuwa na domination kubwa sana katika ligi yao ya nyumbani. Wamefanikiwa kuchukua zaidi ya misimu kadhaa mfululizo. Msimu pekee ambao PSG ya kuchukua kombe ni ule msimu ambao Monaco aliingia katikati, ile Monaco ya kina Kylian Mbappe, ya kina Bernardo Silva, ya kina Radamel Falcao Garcia, ya kina Tiémoué Bakayoko enzi hizo. Lakini kwa upande wa Bundesliga, Bayern Munich yeye amekuwa na domination ya muda mrefu. Kila mwaka mara nyingi unaona Leipzig anakuja vizuri, lakini mwisho wa ligi Bayern Munich anaonekana kuwa ni bingwa. So unaweza ukaona ni mchezo ambao utakuwa unakutanisha timu mbili ambazo zimekuwa na domination kubwa sana kwenye domestic leagues. So all in all that's all kwenye hii game. Lakini pia wewe unaweza ukatupa comment yako kuhusiana na mchezo huu na unaweza ukatupa utabiri wako ni nani unahisi anaenda kuwa bingwa wa mchezo huu. Ijapokuwa watu wengi zaidi wanaonekana kumpa nafasi kubwa Bayern Munich, lakini kwa upande wetu sisi na kwa upande wangu mimi ninavyoona mchezo huu ni 50-50 game ambayo mtu yote anaweza akapata matokeo. Timu yote ambayo itakuwa imejipanga vizuri kwenye mchezo huu basi ina nafasi ya kupata matokeo. So don't forget to subscribe kwenye Masesyo Online TV, lakini pia don't forget to like, don't forget to comment and share this video kwa wale wote ambao wanapenda sports.